Wauzaji wa jezi. Tukianza na blaza hapa. Mambo vipi kaka?
Kama kawa ni aje?
Poa, niambie majina yako mwanangu.
Fresh, jina langu naitwa Kotei Bahati.
Mwanangu, mzigo umeingia mwingine hapa VISIT TANZANIA.
Ndio kama kawaida.
Vipi mzigo, mauzo yake na namna ambavyo watu wana Simba walivyopokea mpaka sasa hivi?
Mauzo yake ni mazuri, unajua Simba ni kila siku, yani Simba ukiona timu ya Simba ni biashara kila siku. Ni biashara sana eh.
Uzi upi ambao unatembea? Ule wa Champions League ambao wameutoa au huu hapa wa VISIT TANZANIA ambao wanautumia kwa hatua ya makundi?
Wanatumia hatua makundi VISIT TANZANIA kama hii ndio inatembea sana.
Ndio, upi sasa ambao unaona kwako ambao
Yenye hela na inayotembea ni VISIT TANZANIA.
inauzwa shilingi ngapi?
Hii 35.
Hiyo bei ya serikali.
Ndio bei ya serikali ndio.
Na huu hapa ni OG.
Ni OG wenyewe. Unaona kama jinsi ulivyo hivi.
Tangu ulivyotoka mpaka sasa hivi umechukua mzigo, ni pisi ngapi ambazo umeziuza? Yaani tangu umechukua huu mzigo ulivyochukua mpaka sasa hivi.
Mimi nimekuja humu muda kama wa saa 4 saa 5. Nimeuza mpaka sasa hivi nina pisi 10.
Pisi 10.
Ndio.
35,000.
Ndio saa 5.
Kama nyinyi mnapataga hela eh?
Sana.
Wala kuna matajiri hapa wamesema wanapata hela sana. Mambo vipi kaka? Niambie. Kazi kazi, changamka kidogo mwanangu. Jamaa akasema akapiga pisi 10, wewe ngapi?
Na, moja.
Bwana, muogope Mwenyezi Mungu ndo anayekupa bwana.
Moja.
Muogope Mwenyezi Mungu ndo anayekupa bwana.
Moja. Moja.
Moja. Au jamaa alikuwahi nini?
Tumekuja wote, kila mtu na bahati zake.
Haki ya Mungu.
Yeah.
Au inawezekana wewe umepoa poa, changamka changamka kidogo. Mbona mwenzako kama amechangamka sana wewe?
Hamna maisha. Mimi si mshabiki wa Yanga ndo maana yake nimevua.
Kwa nakujua kwani mashabiki wa Simba?
Ni juu.
Wewe akasemaje uje? Njoo kwanza, njoo. Njoo kufanyisha kitu. Njoo nikwambie. Ya, mshikaji wako umemwambiaje?
Ndio.
Nimemuuliza mwenzako ameuza 10, wewe umeuza ngapi? Yeye akasema kauza moja.
Ndio.
Nikamwambiaje au kwa sababu wewe umepoa poa, changamka kidogo, mbona wenzio mtu kama kufunguka hivi? Akaniambiaje? Hamna, mimi mtu wa Yanga ndio maana mzigo haujaenda. Sasa kwani watu wa Simba kuna kirusi au robot wanamweka kwamba huyu mtu wa Yanga wanamjuaje?
Na hii sio kumfahamu, lakini ni changamoto ya biashara tu.
Hamna.
Ni changamoto ya biashara.
Changamoto. Lakini sio mtu wa Yanga, hapo amedanganya.
Ni mtu wa Yanga.
No, yani hiyo sio sababu.
Ndio.
Hiyo sio sababu yeye kutokupata.
Sababu ya kutokuuza? Hamna, biashara.
Ni biashara tu labda. Ni unakuta inamkubali
Biashara, si ndio eh?
Taifa.
labda mtu sometime kwa hapo bado hapajachangamka kivile. Lakini pakichangamka kivile, ishara hata yeye mwenyewe atapata hela nzuri.
Haina noma bro.
Kama kawa.
Biashara mzuri au vipi? Poa bwana. Poa. Baada ya goal tujazie na mashabiki wa Simba washikaji hapa. Kuna wewe Arsenal, Simba. Wewe mwanangu mshikaji amenunua, yaani amechukua ile amenunua jezi ya Arsenal, ameshinda ya Simba. Unamshauri vipi kwanza?
Hamna.
Mshauri kitu mchane kwanza, hebu mchane.
Anayo ya Simba, anayo.
Ndio yani sasa si ajabu. Yaani elewa pointi. Mimi sijaiona, wewe unasema anayo. Mimi nahakikisha vipi? Tupo hapa live, hapa hapa tulipokuwepo ndo unapataka. Unamshauri vipi?
Kanunua, anaamini atatoka nayo.
Ana uzi gani? Kama huu au VISIT TANZANIA?
Ana VISIT TANZANIA kama kaa. Na sio moja tu, anazo nyingi. Hata hivi anapotoka atatoka na nyingine, sidhani kama atatoka hivi hivi. Sema unajua mazingira tunawahi kwanza kuzunguka zunguka.
Hao sio ndo wanawachafulia matokeo hao. Arsenal.
Hamna, hamna. Hamna.
Mwanangu, mchezo leo umejipanga vipi kuhakikisha kwamba Mwarabu hatoki hapa kwa Mkapa?
Kwa kweli Mwarabu hawezi kutoka. Kama unavyoona kikosi chenyewe cha Simba ni kikosi kilichokamilika. Unapomzungumzia Miquissone Bwalya,
Afu unaonekana kama mchambuzi.
hata hivyo kweli naweza nikawa mchambuzi. Kwa hiyo natumaini Simba watashinda, hata kama ushindi hautakuwa mkubwa, ila watashinda kwa njia yoyote ile.
Kwa kwamba yani watabanana banana kinamna yote, lakini Mwarabu hatoki.
Mwarabu hatoki.
Kwa sababu gani?
Ukiangalia kwanza hapa ni kwa Mkapa, ni nyumbani. Watu wanawakilisha taifa, na kama watu wanawakilisha taifa, taifa haliwezi kurudi na aibu, lazima tuchukue ushindi.
Yanga wamekuja kuisapoti Al Ahly leo, pengine matokeo yakiwa tofauti vile ambavyo Yanga wanafikiria. Una lipi la kuwashauri pengine, kwa sababu wanaonekana timu ambayo yote wanaocheza Simba ipo. Huo utaratibu upo hata kwenye nyinyi pia. Ila sasa nyinyi mnafanya vizuri, mko juu kidogo kwa nafasi ambayo mnacheza sasa hivi. Una lipi la kuwashauri na wao wakiwa wamekuja kuwashabikia wapinzani wenu?
Naweza nikasema wale ni watani. Watani wa jadi wanaweza wakakutania sehemu yoyote ile. Natumaini wanatuombea mazuri, japo kisura hawezi kuonyesha kama wanatuombea mazuri.
Japo
Japo kisura hawezi kuonyesha kama wanatuombea mazuri.
kisura hawezi kuonyesha. Ila moyoni
Hawezi wakaonyesha. Moyoni wanatuombea mazuri, maana wanajua Simba akishinda hapa mwakani wanapanda ndege.
mnawapa nafasi.
Tunawapa nafasi.
Mtaani kidogo umepunguza kuongea lakini.
Lazima wapunguze.